Wasambazie tano mama, wape tano, wasambazie tano. Yani hii ndio sasa kwa huyo analalamika na sikapigwa goli tano.
Unaona ameonewa huyu.
Kwa hiyo tungempiga sita huyu ndo angekuwa kama tumemuonea zaidi. Kwa hiyo tano kawaida, wamekula tano watu wengi. Kuna kubwa jinga moja liko Kariakoo limekula goli tano. Kwa hiyo nini sasa? Kwa hiyo Ya Ihefu sijione mnyonge, lakini Ihefu kama alikuwa anatuzoea, yani unbeaten zetu zote anazaribu hata msimu huu.
Ihefu asijione mnyonge.
Kama asingetufunga sasa tungekuwa unbeaten, tunagombana huko na kina Bayer Leverkusen. Kwa hiyo anyway, kapata kinachostahili na tuambie tu msimu huu raundi hii ya pili kila timu itapata bakola zake. Yani haina haja ya maneno maneno, na tayari wenzetu wameshaanza kupiga maneno huko nje, kitu ambacho mimi binafsi nimeshtuka kuangalia mitandao ya kijamii wameanza kulaumu kwamba oh, haiwezekani mdhamini mmoja anadhamini timu tano. Yaani mambo ya hovyo. Unajua kuitwa makolo au madunduka au kama yule mwenyekiti wao mstaafu aliopitaga alisema nyembo mbumbu, ni kweli, kwa sababu wakati msimu unaanza Simba ndo timu pekee duniani ambayo ilikuwa ina pre-season nyingi kuliko timu yoyote hapa Afrika. Sisi tukashukuru. Wakasema msimu huu Yanga mjiandae, tuna kikosi kizuri, tuna kocha mzuri ambaye alisema yule kocha hakuwahi kufungwa na Yanga kama unakumbuka, umesikia?
Usisahau ndo ka handsome boy ka Yanga.
Walisema Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga tangia iko Vipers. Kala goli tano, mashabiki wa Simba wakatoka tena hadharani wakasema sasa hivi mambo ya kocha tuyaache, sasa hivi tunang'ang'ana na kocha mwingine. Wakampata kocha ambaye yupo sasa hivi Benchika, wakaenda wakasema timu yetu nzuri imezaliwa tena. Wameenda wamepigwa na kina Bangula, wakaanza kutafuta viwanja. Timu hiyo hiyo moja, kiwanja hiki hakifai, twende sijui Zanzibar, kiwanja hiki hakifai, twende huku sijui Morogoro.
Kuroga sikupotei nakumbuka.
Viwanja vimeisha, sasa hivi wamerudi, haiwezekani timu moja inakuwa inadhaminiwa, yani mdhamini mmoja anadhaminiwa na timu tano. Ukikaa ukitafakari unaweza ukaona kwamba hiki ni kikundi cha wauni ambacho kimejikusanya. Sisi Yanga tuko imara, tumeanzia Avic msimu huu, pre-season yetu tumeenda kama tulivyo, na umeona Yanga sasa hivi ukitupangia kiwanja chochote hata chini ya maji tutacheza. Tumecheza viwanja vingi vigumu, lakini wao ni maneno, yani wakitoka huku wakishaona ubingwa umepotea, sasa hivi wanakuja hivyo. Sasa niwaambie, washapoteza ubingwa.
Kwani ubingwa umepotea? Mbona anasema bado hapo kwenye mbio za ubingwa?
So ubingwa huo, yani ubingwa wa ligi washaupoteza.
Na wanasema bado hapo kwenye mbio.
Na ndo maana wako kwenye mbio gani kaka? Wewe sasa hivi sisi tuna mechi 18 tumecheza. Magoli ko, muangalie Stephane Aziz Ki anaongoza pale. Yani Azam kidogo niwape credit, hawalalamiki. Yaani sasa hivi umeona Azam anakuambia Fei gombana na Azizi. Fei mwenyewe anakuambia mimi Azizi simuwezi. Lakini anaonyesha heshima gani jinsi ambayo yupo. Kwa hiyo namna ambavyo Simba anaendelea kulalamika, waendelee kulalamika. Yaani unakuwa kama ni mwanamke ambaye kanyimwa pesa, basi wewe maneno yote anakutoka, mwanaume gani yule, si nini na nini. Simba wasajili, kipindi cha usajili kimeisha, twende tushindane uwanjani. Lakini wao wamekuwa na maneno mengi sana, na sisi maneno tunaangalia kama yule, kuna mtu anaitwa Somebody Kisugu, si Kisugu, yani ukimsikiliza unasema
Huyo ndo alichangia watu wakama Chamazi.
hivi hiyo ndio alisema tupelekwe hata Malawi, unakumbuka? Unakumbuka? Wakaanza wakacheza kiwanja cha kule Bunju, si wapi, cha JKT kile. Matokeo hayakwenda mazuri. Wakaenda Morogoro, matokeo ndo kama hivyo tena, Bangula Kawala. Kaja hapa wamerudishwa tena Chamazi, wanaona aibu, tunakujaje tena hapa ambapo tumepakataa. Kaka, wewe una gari, umepewa lifti. Kwenye gari umekuta mtu anasikiliza redio yake, unaanza oh, mimi niwekee singeli, oh, mimi niwekee sijui muziki fulani. Hivyo una akili? Wewe umepewa lifti, una kiwanja, vumilia hata uweke sehemu gani. Kwa hiyo umeona Chamazi hapa kuna msikiti pembeni, huwezi kuweka mambo yao yale ambayo hata kwenye ile mechi ya klabu bingwa si uliona kaka?
Mambo gani?
Yaani wale security wa Simba wanamkimbiza yule jamaa, yani mwendo wa kunyata, yani kamwaga kwenye kona moja, kona nyingine ndo huyo kaondoka, amempiga mtu goli sita, timu yao nzuri. Sasa hapa Chamazi hakuna mambo hayo. Yaani hapa Chamazi muda wote watu wanaswali. Unafika ukisikia wow akbar DJ, mashabiki watu wote wanaenda kuswali. Huwezi kuweka vitu vyao. Ndio maana Simba anapata tabu. Yaani Simba bila purukushani nje ya uwanja hawezi kufanya vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo huyo Kisugu mimi ananihuzunisha sana. Yaani katika watu ambao tunatukana wanaume wa Dar es Salaam hatuna akili, yeye Kisugu anaongoza kwa sababu haiwezekani wewe mwanaume lijali kweli utoke hadharani uanze kulalamika si timu moja ina mdhamini mmoja anadhamini timu nyingi. Wewe bosi wako kama ana hela kwa nini asidhamini na timu nyingine? Barani Ulaya kwenye mashindano ya UEFA, wale Fly Emirates, ni Fly Emirates ile shirika la ndege Walikuwa wanadhamini timu takriban sijui 8 na watu wanacheza mchuano mmoja, Arsenal mara AC Milan, sijui mara PSG, sijui mara Real Madrid. Ushakusikia watu wanalaumu mambo kama, yani mambo ya hovyo kabisa ambayo mtu mwenye akili zake hata za kuvukia barabara huwezi ukakaa chini ukaanza kulaumu kitu kama hicho. Wewe njoo umemsajili Fred kiungo bamia namna ile, kwa nini afungi? Kwa nini?
Fredi kumbe kiungo bamia.
Nakwambiaje, ni mshambuliaji bamia. Yani yule Fred na wewe ndugu yangu Saleh, bora wewe unaweza ukafanya mazoezi ukafunga. Umemuondoa Baleke, ameondoka, umemleta Fredi. Fredi sio kiwango cha kina Baleke, sio kiwango cha kina Firi. Laumu wapo kwanza, kwa nini mnakosea katika usajili? Kwa nini Chama akifanya vitu vidogo katika timu ndogo anakuonekana mkubwa? Hayo ndo mambo. Sisi siasa za mpira tumeondoka, ndo maana Yanga mkuti mchezaji yote mkubwa akalinga pale. Wakina Shishimbi tuliwatoa, yani kipindi hiko engineer kati anaingia kaangalia hii timu haitakiwi kusumbua. Wakina Fiston Kalala Mayele wamekuja wameondoka, sio wakina Fei wameondoka, kina Bangala wameondoka. Hao wote ni mastaa nakwambia. Yaani hao wote walikuwa wanaimbwa. Leo hii tunaimba kina Pacome, wakina Yao, wakina Azizi, na wataondoka atakuja tu wengine. Kwa mpira ni uwekezaji na kuwa na misingi mizuri. Haya mambo haya ya kulaumu watu, waendelee kutukupiga kelele. Na ile kauli Yanga atachukua mara 10, mimi naisadiki na nimepitisha kwa sababu ukiangalia maendeleo ya Yanga ndio maendeleo mazuri.
Mara 10 anachukua nini?
Kombe la ligi back to back hii mara 3. Bado mara 7 tunachukua. Kwa sababu gani? Ya ukiangalia Yanga pre-season si atakagi mbwembwe sana. Si tuende Dubai, si tuende huku tumerudi tuende huku. Sasa hivi kocha akifungwa anaenda kozi. Yaani Simba kila kocha akimchukua akifungwa kaenda kozi. Robertinho hivyo hivyo alikuwa kachungulia, ngoja niende kozi. Anaenda kule kuchungulia kibuyu, anaambiwa bwana hapo ondoka. Akija hapa anakula tano anaondoka. Sasa na huyu Benchika, wakati sisi kocha wetu kachukua kocha bora wa mwezi wa Aprili, wao kocha wao anaendelea kufuga ndevu, tunamtaka mwezi wa 4. Wakija tena tuwapige goli zile, alafu endelee kusema tunanunua, kwa sababu Yanga tumemfunga Belouizdad bingwa kutoka Algeria. Wale Waarabu kila nyumba ina kisima cha mafuta, tofauti na huku kwetu. Huku kwetu kila nyumba inaweka mkeka kwa ajili ya umbea, lakini kwao Algeria kila nyumba ina, wale unawapa bei gani wale? Matajiri wa Arabu unawapa bei gani? Unaweza kununua wale. Ila kala chuma 4 mpaka wenyewe wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini hutaki kusema kwamba Yanga wametuzidi katika uwezo wa kifedha, uwezo wa wachezaji? Leo umeona magoli ambayo tumetoka kuwafunga hawa nani IHEFU ni magoli ya uwezo. Hamna goli la kusema kwamba imekuwaje. Hao JKT ambao Tanzania Prison tunacheza nao Mbeya tunawafunga goli 2-1. Uliona kweli mbinde mbinde. Pacome alionyesha ubora wake. Wao walikuwa na Chama, wamefungwa goli 2 wanageuka tena, oh, haiwezekani GSM wadhamini 1 2 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamefeli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, sisi tumeshachukua ubingwa na tunaendelea kufanya vizuri, na katika siku zote tunaamini ukiwekeza mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo chanya ndio ambayo inatokea. Sisi wakina Pacome wamekuja msimu huu wametupa robo finali. Wao wana robo finali 6, quality ya kina Chama kawafikisha wapi? Sisi tumepata quality ya kina Pacome, tulikuwa hatuna quality hiyo. Uwezi na kina Moringa ukaingia robo finali kule kwa wakulu, ila sisi tumeangalia kwamba bwana hapa tunafanyaje? Mlete Guede, hebu mlete Stephane Aziz Ki, mlete Yao, mlete nani. Tumeenda hatua ya robo finali na tutaenda nusu finali kwa sababu tumeamini katika uwekezaji wa taratibu na pole pole. Sasa kama wao wanasema huku Tanzania tunatembeza vibahasha, je, katika ligi ya mabingwa tunatembeza nini? Mtu kala goli 4, wamelaumiana wenyewe kwa wenyewe. Na kule nimesikia rais wa Belouizdad anataka kuachia kwamba haiwezekani mimi bingwa wa Algeria anapigwa goli 4. National Al Ahly akasema yeye Yanga mkulu mwenzangu njoo nakukaribisha, ingia store yangu hapa, angalia makombe na nikatuheshimu. Kwa sababu gani? Tumepata heshima ile kwa sababu ushajua hawa jamani wakubwa. Simba alikuwa anaenda Misri kila kukicha, lakini hajawahi kufikishwa sehemu yenye makombe. Ile ni heshima ambayo sisi Yanga tumepewa, na katika uwekezaji huu, na tuambie tu tutaendelea kuwekeza vizuri. Ligi bado inaendelea. Alhamis kuna mwingine anakuja hapa, nadhani ni Geita. Naye ana bakola zake akasimulia, yani unapigwa ukienda kusimulia unamuita mwenzio. Kwa hiyo namna ambavyo wanavyochelewa mwezi wa 4 tutegemee atakula 8. Namna ambavyo unajua Simba sasa hivi mashabiki hawaeleweki. Kuna mashabiki wanakwambia uongozi mbovu, kuna mashabiki wanakuambia wachezaji wabovu, kuna mashabiki wanakuambia kiwanja, kuna mashabiki wanakuambia haiwezekani GSM awekeze katika timu 5. Yaani wenyewe kwa wenyewe huwajui, yani hujui nini ambacho wanakizungumza. Hamna, hawawezi kuzungumza football. Yani football wameiacha. Yani sasa hivi akiguswa kidogo sababu sisi Yanga tumepoteza na IHEFU, ulisikia kuna matatizo yote. Hao IHEFU ambao wanasema sisi mara sikanunuliwa mara tai katufunga sisi, lakini tukaamini mpira ukikosea mara ya kwanza kuna mara ya pili unarudi. Kwa mimi ndo salamu zangu hizo hapo ndugu yangu. Kama una swali lolote lilete.
Shukrani.
Poa poa.